Unakosea.
Ndio, karibu area mwaka mpya.
Asante sana. Namshukuru Mungu.
Ai, kitambi.
Hivi hatujaonana naye toka mwaka umeanza.
Eh, hatujaonana
Toka mwaka umeanza.
Mwaka au mwaka namba.
naye. Eh, mwaka namba.
Mwaka
Ah, bwana.
Ndio, hatujaonana naye.
Mwaka namba mambo ni yale yale.
Hivyo.
Au sio?
Ehe.
Kwa sababu tunawasiliana sana.
ndio.
Ndio.
Ah. Tumeanza mwaka huu kaka.
Ndio.
Eh.
Kuna aina mbili ya maombi, karibu tatu.
Mm.
Kuna maombi ambayo wewe mwenyewe unatakiwa uombe, umuombe Mungu kupitia jina lako na jina la Mwenyezi Mungu ambalo linaendana na jina lako.
Sawa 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 sawa.
Hii ni elimu kwanza, eh?
Mm.
Na muda ambao ni muafaka kwa kile unachokihitaji.
Weka mkato hapo, tutakaporejea tunaanzia hapo Sheikh Musa.
Yaani yote mimi kwangu.
Ni namna sahihi ya kumuomba Mungu watu hawajui. Nilitaka kuongelea hiki kitu kidogo.
Mm.
Ndio.
Unajua tunapomuomba Mwenyezi Mungu kuna utaratibu.
Mm.
Sawa? Kwa sisi ambao sio manabii.
Mm. Ndio.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa sisi ambao sio manabii wala mitume. Kwa imani yetu sisi mitume na manabii hakuna tena baada ya Muhammad. Kwa imani yetu sisi.
Ndio.
Naam.
Kwa sisi ambao hatuna mitume kuna utaratibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa tukienda kielimu kwanza, turudi kwenye hatua ya kawaida.
Mm.
Unapomwandikia mkurugenzi kuomba kazi, kuna address ya kule unakotaka kupata kazi
Ndio.
Kazi,
Kazi.
na address yako.
ehe.
Ndio.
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 Na unapomuomba Mungu, kwa sababu hii mifano imetoka katika njia za Mungu. Mungu anasema kila tunachokifanya sisi ni kwa mifano, au sio?
Mm.
Ndio.
Kwa lazima ujue Mungu unamuomba una shida gani, jina gani umuombe kupitia shida ulionayo.
Shida yako.
Lakini lazima ujue muda. Mungu anasema kwenye Qurani, inna saati atia, anazungumzia kuhusu muda kwamba ni kitu hakina shaka. Kwa lazima ujue muda ili unapomuomba Mungu sio Mungu yani Mungu yeye hafanyi vitu vya kubahatisha.
Naam.
Kwa lazima uapply muda.
Sawa sawa.
Sijui umenisikiliza?
Eh?
Lakini kitu cha tatu, sijui umenisikiliza?
Hatari.
Ndio.
Ndio, yani mimi naniingia swa.
Kitu cha tatu sasa baada ya muda sasa ujue sasa kwamba na siku gani ambayo kwa hiki ninachotaka.
Unamuomba.
Kuna masiku mengine ni meusi.
Mm.
Kwa mfano siku ya Jumamosi ambayo ndio Farao aliangamia na jeshi lake.
Ndio. Mm.
Wewe ndio unaenda kumwomba Mungu mambo yako mazuri.
Ndio.
Yatafunguka saa ngapi?
Sijui umenisikiliza?
Kubwa.
Mungu amewalaani na kuangamiza Farao na jeshi lake.
Eh.
Wewe ndio unaenda kuomba. Ile ni siku ambayo pengine unaweza ukaomba kwa watu ambao wana matatizo na wewe, lakini una uhakika kwamba wamekukosa.
Sawa sawa. Mungu awaangamize.
Kwa hivi vitu vyote
Wale wapuuzi unaowaita wale.
Habari ndio hiyo.
sasa, namna ambavyo inawezekana tunamuomba Mungu si sahihi. Lakini sasa ukirudi kwetu pia sisi kuna njia mbili.
Naam.
Njia ya kwanza kabisa tunakupa jina la Mungu ambalo tayari tumeshaliandika.
Naam.
Hii hakuna kubahatisha. Yani hakuna. Iwe ni H+ au Habib Nuru, hakuna kubahatisha.
Bahatisha.
Bahatisha.
Lakini ukirudi kwenye dua, mfano sisi sasa tunakuombea dua, cha kwanza kabisa labda ushindwe dau kiukweli, lakini tukisema sasa tunafunga buti, lazima iwe, kwa sababu cha kwanza tunaangalia jina lako, muda, lakini pia na mifano.
Naam. Ndio.
Mungu amesema watilkal amthal nadhiribuha linas, ametoa mifano kuwapigia watu. Kwa lazima tujue mfano wa mambo ambayo Mungu ameyafanya kuangamiza ama kuwapa aidha watoto, ama tukienda kwa mifano ya nabii nani yule Abraham, kwa watu wanaotaka watoto.
Mm. Ndio.
Kuna vitu vingi Mungu lazima uainishe, ni kitu ambacho lazima umpe mtu muda atengeneze ile nani vizuri.
Mm.
Basi mkifanya lazima iwe lazima, yani ni kitu lazima. Lakini vinginevyo basi ndio tutaenda kwenye chumvi, kwenye mapapai, kwenye mayai vinza,
Hey. Nyie
Mbona chumvi?
kwenye shubiri,
njia panda makaburini miaka hii kweli 2023 unaambiwa
Ndio. Mboga.
tutapigizwa nje ndani.
Mm.
Lakini vitu hivi ni vitu vipo kwa sababu ya yani maisha.
jamani.
Ni lazima watu wateke nini
Sawa sawa.
Advantage.
Advantage.
kwa sababu ya
Advantage, yeah.
Tena tutumie advantage ya uwepo wako wewe, sisi kutoka kwenye matatizo.
kwa hiyo.